Karibu tutazame habari ambazo zimeandikwa leo na magazeti mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la Habari Leo kutoka hapa Daily News Digital. Nitakufahamisha zile habari, lakini tutazama vichwa vya habari vya magazeti haya kwa siku hii ya leo vimeandika habari gani hasa kwa kina zaidi. Lakini kama kawaida pia tunakuwa na msamiati, na gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wake wa 8 lina msamiati ambao leo msamiati wa leo ni neno penyenye. Penyenye ni habari zisizothibitishwa, fununu, mnong'ono. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, na gazeti la Habari Leo leo limeturahisishia, limetuwekea msamiati pia kwenye ukurasa wa 8. Hata ukipata nakala yako pia utaweza kufahamu msamiati huo. Kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo inasomeka na imeandikwa kwa wino mzito ni vigogo sita bodi ya mikopo kitanzini. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini sheria sasa kuwabana wasiosoma miaka 7 msingi. Habari imeandikwa. Lakini Moi kupasua ubongo kwa ultrasound, na habari nyingine ni BAKWATA ya hadharisha upotoshaji sikukuu ya Eid al-Fitr. Katika ukurasa wa 3 habari hii inaendelea kwa kina zaidi leo. Bajeti ya serikali 2018 2019 hadharani leo. Katika ukurasa wa 3 habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi. Lakini bunge la mpongeza Magufuli kufanya Dodoma kuwa jiji. Katika ukurasa wa 3 pongezi hizo basi leo utazifahamu ukipata nakala yako ya gazeti hili la Habari Leo. Muonekano wa gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wa mbele ni huu hapa, ukionyesha askari wa kikosi cha zimamoto na uokoaji wa kizimamoto uliokuwa unawaka katika moja ya jengo lililopo kwenye makutano ya mtaa wa Uhuru na Livingstone, kama ambavyo inaonekana katika picha gazeti hili la Habari Leo. Kwenye kurasa za michezo, kipenga kombe la dunia na watatu Simba wawania tuzo VPL. Lakini habari nyingine ni CECAFA ya saka mbadala wa Yanga. Katika kurasa za michezo, hizo ndo habari ambazo zimejitokeza leo. Lakini Salah aanza kucheza mpira na Sugu Faiza mambo shwari. Katika kurasa wa 29 habari ya burudani utaisoma kwa kina zaidi. Na katika picha ni kikosi cha timu ya taifa ya Urusi ambao ni wenyeji wa michuano ya kombe la dunia 2018. Muonekano wake katika kurasa za michezo ni huu hapa. Lakini basi tutazame kwenye upande wa gazeti la Daily News katika kurasa wake wa mbele leo, kubwa ni macho na masikio ya Watanzania yote Dodoma leo, bajeti ya mwaka wa fedha 2018 2019 ikisomwa bungeni. Na Moi yajipanga kufanya upasuaji kwa kutumia teknolojia ya kisasa zaidi kuokoa mamilioni ya fedha na muda. Habari nyingine, wakurugenzi na maafisa waandamizi 6 wa bodi ya mikopo wafukuzwa kazi kwa kusababisha hasara ya shilingi bilioni 7. Katika ukurasa wa mbele imeandikwa hivyo wa gazeti hili la Daily News, na kama ambavyo pia tumetazama kwenye gazeti la Habari Leo. Serikali kuagiza zaidi ya kwa kuangazia zaidi haki ya kina mama katika urithi wa mali, kukomesha uonevu na unyanyasaji wa kijinsia. Habari hiyo pia leo imeandikwa na gazeti hili la Daily News. Muonekano wake katika ukurasa wa mbele gazeti la Daily News ni huu hapa. Ukipata nakala yako basi utaweza kusoma kwa kina zaidi yale ambayo yameandikwa na gazeti hili. Geukia kwenye kurasa za michezo za gazeti hili la Daily News leo, kubwa ni Simba ya tawala wachezaji kuwania tuzo VPL, na Yanga waivimbia TFF ushiriki CECAFA. Lakini pia mcheza golf Wanyeche apania kufanya vyema katika mchezo ambao unafuata. Hizo ni habari ambazo leo zinapatikana katika kurasa za michezo za gazeti hili la Daily News. Muonekano wake ni huu leo. Ukipata nakala yako basi utaweza kuona kwa kina kile ambacho kimeandikwa na gazeti hili leo la Daily News. Lakini magazeti haya yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Ukipata nakala yako basi yote hayo kwa kina utaweza kuyasoma ukipata nakala zako, pamoja na habari za kimataifa, lakini pia makala pamoja na safu mbalimbali zinaandikwa na magazeti yote haya mawili. Mimi ni kusihi ututembelee kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya Habari Leo, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii, na usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hii ya Daily News Digital. Siku njema.